Na mwini Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC, kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu ikiwa ni majira ya saa 9 Afrika ya Kati, saa 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Karibu sana, karibu sana ili kuwa kwanza kupata hizi habari za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, unaweza kwa like pia na kufollow, na hivyo utakuwa kwa mtu wa kwanza kuwa unapata hizi habari zetu za moto kila wakati. So Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Bado tunaendeleza hiyo Operation Saidia Mzalendo, na unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia namba ambayo huko unaiona hapo. Wasiliana na sisi tukupe madirektivo nini za kufanya kwa ajili ya kuweza kuchangia. Changia kadiri uwezavyo. Sawa? Changia kadiri uwezavyo. Tayari tuko tunatuma viwango vikubwa vya fedha kwenda kusuteniri wa ndugu zetu ambao wako kule. So hii ni moja ya kazi ambazo tumejitolea kufanya na ni lazima tuendelee kuifanya. Hakuna kubaki nyuma. Namuona Ankis kutoka UK. Ankis ni mmoja kati ya wasikilizaji wazuri sana wa Baraka1 TV na anaendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV katika kila muda, asubuhi, mchana, alfajiri pamoja na jioni. Pia Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Rajab Papi kutoka Afrika Kusini, pia Jacques Bahati Columbia, Missouri kutoka USA, Jedone Butoto maarufu kama Meshaki kutoka USA, pia maeneo ya Michigan, na bila kumsahau pia Kiza Salum na Mashaka Ayamba akiwa Akron, Ohio, USA. So karibu sana kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko mnaendelea kuisikiza Baraka1 TV. Kutokana na jinsi nchi iko inapitia wakati mgumu, mashambulizi ya magaidi wa M23 na jeshi la Rwanda, tuliweza kupata muda wa kuzungumza mambo mengi yanahusiana na serikali ya DRC na kugusia pia utawala wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na mazingira jinsi nchi iko inaendeshwa. Hatimaye tuweza kuongea na moja kati ya wachambuzi kutoka nchini Marekani, na tulipiga story nyingi tu, alikuwa na mengi sana kuzungumza. Nafikiri itakuwa ni jambo la maana kama tutakwenda kumsikiliza, lakini kabla hapo kwamba Hassan Ramadhan kutoka Indiana USA, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mang'ombe wakiwa pamoja na Baraka1 TV. Hebu tumsikilize.
Sasa hivi kulingana na hii yenye ilifanyika Goma na serikali ikashindwa kuonyesha uwepo wake mpaka raia wanaanza kukata tamaa dhidi ya serikali ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Huoni kama hii pia itaingia na kufanya pia hata askari na wao pia waweze kukata tamaa kabisa na kukose kuwa commandement ku FARDC kwa sasa hivi kuanzia Kinshasa na maprovinsi mengine?
Yes, of course. Marekani alishindwa vita, nikupeleke baba mtangaza, alishindwa vita Afghanistan, alishindwa vita hii ya Gaza, hata hii ya Gaza. Lakini wakati wanaposhindwa vita, banawaweka Waamerika, wanafanyaka action moja fulani. Hii action yote anaifanya Trump ni ya kuheshimisha ile makosa yote walishindwa. Hii ni kubalazimisha Baafrika, banakata hii mambo ya kujiondoa kwa mambo ya afya, kujiondoa kwa mambo ya Afrika, misaada yote ni kutafuta Baafrika baje bapige magoti kwa Amerika. Umenielewa mfano nakupa? Ni kurudisha pouvoir, sababu batateseka, bakishateseka bataanza kuja banatamba. Kwa hiyo maana yangu natafuta kusema hivi, bataanza kuja banatamba kwa Amerika, na Amerika ile pouvoir ile nguvu itafanya nini?
Itarudia.
Itarudia. Na kufanya hivi, kufukuza wote bageni ni kuifanya dola isimame tena.
Ndio ile wanasemaga adui mombee njaa tu, wewe mombee njaa atanyosha mikono juu.
Unaona dola mwambie njaa Na ndio maana kwenye siasa, kwenye politiki, ukiwa commerçant, ukiwa na mfanyakazi usimlipe mshahara. Ukimpa mshahara ataondoka, atapata pesa yake na hata kutumikia wewe. Ni lazima kumpa mshahara kidogo, unamkadirishia kwa alipe nyumba na maji na nini, kusudi aendelee kukutumikia. Hii ni siasa wazungu waliandaa, bali visoma wetu wakaviprogramu. Sasa maana yangu nisipoteze mada, maana yangu hivi, serikali inatakiwa afanye action moja ya nguvu sana, action moja ya nguvu sana, bapate tena morale, bapate morale tena, population ipate Natakiwa ifanye action, bakichanjia tu kule bakomanda wengine haitabaweka. Hii itawafanya sasa population iwaunge mkono wale waasi.
Unaona mu commandement enye Tshisekedi alifanya ilikuwa iko beaucoup plus critiqué na Bakongole. Anasema ki batu benye balikuwa pointe ku maposte stratégique ni bale bale benye balitumika mu marebellion ya ma CNDP, ya ma RCD, na ndo bale bale tena biko ba M23 benye biko pare na Kagame. Sasa hata sasa hivi akisema ke abadilishe awaweke swate bakongole juu kuna vingine balikuwa na propose ke par rapport ya kutia gouverneur militaire huyu mwenye balichagua hapa Sumu, bora hata wangepatia William Amuri ya kutumba ile nafasi ama mzalendo mwingine achukue ile nafasi, ndio ingeleta kidogo confiance tena kwa population vis-a-vis na gouvernement ya Felix. Hiyo kwako unaona kwa?
Ya hii niko hivi, vita iko ni Mkivu. Vita ingekuwa Kalemie, bangechagua mtu wa Kalemie. Hii ni kosa moja walikuwa wanaifanya. Unajua watu wa Kinshasa wanaona kama wanajua kila kitu, kuwaona Waswahili kama takataka, lakini ukweli sio ndio hivyo. Kumbuka vita wakati ilikuwa napiganwa ule wa zamani, wakati wa Munanga na nini, kila mtu alikuwa na tere yake. Kwa nini Kalabe alifanyaka hiyo kitu? Oh, sorry, mzee Kalabe, mzee Kabila. Kwa nini Kabila alifanyaka vile? Nataka nikupe mfano. Wakati walikuwa wanapigana vita, kila mtu alimteuaka pa nafasi yake. Kalabe alikuwa kama niveau ya Moba, Munanga alikuwa kama niveau ya Moba, ndio banaijua Moba yote. Kisebwe alikuwa kama niveau ya Kalemie, alikuwa anatambukia sababu ndio anajua tere yote na waliweza. Na mzee Kalabe na mzee Kalabe na yeye akakuwa niveau ya Ubembe na Babembe. Umenielewa? Sababu bale ndio wanajua tere na kweli basoda balishindwa. Balishindwa basoda kabisa wa. Maana ile fasi ilienda miaka na miaka, Kalemie ilikuwa inadhibitiwa, Moba ilikuwa inakamatwa na kule Ubembe. Balimuweka kabisa tetete. Sasa kilichomponza mzee Kabila ni wakati alianza kuenda kufunga funga kuuzisha mahoro manini vitu kama hivyo. Ndio kilianza kumponza sasa, akaingiwa na tamaa. Babembe bakaanza kusalitiana kule, bakaona hapana, huyu mtu yeye anafanikiwa, sisi hapana. Akienda Tanzania anaenda kukaa miezi miwili mitatu. Lakini bila msisahau Kabila aliwatumiaka Banyamulenge mwa kile kipindi walikuwa bote. Hii ndio maana yangu ni hivi, achague viongozi wenye kuhusika kuvita kule ku residence, kuwe na commandement ya mtu wa Kivu, kuwe na commandement ya mtu wa Kivu. We tangia lini ukaona wewe uko soda fanteri ukaenda kuwa soda wa mare mumai, utaweza? Hii vita kusema ishe. Nikupe mfano mwingine wa pili, mwangalie Mamadou Ndala. Wakati alimchagua tu Mamadou Ndala, vita ilifanyaje?
Alimaliza.
Example ndugu yangu, tusitafutane hapa tuchokeshane, tafuta akili. Alimaliza msiku dogo, akamotive bapeti wote ba mulare kubapa bapeti. Hapana, bale balikuwa na matupa wanasimama tu wanasonta hivi. Bamungu na bazoleka kuna. Omoni nini? Mamadou alikuwa na force. Tokende. Tokei. Mtu na mtu na ndu. Tokei. Kuforce. Alishindwa kujua. Baadaye Kabila kaja akamuua.
Hii
Vita iko ni Kinshasa ndio ilikuwa vita.
Kinshasa
Bachague Mswahili.
Kinshasa ndiko kuna Kinshasa ndo kuna matatizo ni bo, nafikiri ni kama vile tu ambavyo tuliongea tokea mwanzo.
Yeah, tuliongea.
Felix, Rais Felix anakuwa hana bo, ni kweli ana ule moyo na ana nia kusema kwamba anaweza kuisaidia Kongo kwa njia moja, lakini sasa kusema kujiimplique ile na energy yote, anahofia maisha yake, anahofia maisha ya familia yake, na anahofia pia mali zake ambazo ameziweka kule Maulaya, kwa sababu saa atachukua maamuzi magumu, ina maana kule hatambulia kitu, atarudia kuwa maskini, na ndio hicho ambacho iko naogopa.
Sasa yes. Yes.
Sasa
Yeah. Hicho ndio kenye ambacho naogopa President Tshisekedi.
kwa nini asidemisione kama anaona kwamba hawezi kuendelea kujitolea kwamba kufa kama wengine gisi wanakufa? Nafikiri alisema Wakati iko Goma wakati wa kampeni alisema kwamba yeye ni bora afe, lakini ahakikishe kwamba vita mashariki mwa Kongo anaimaliza. Lakini leo
Okay, unaona leo Tshisekedi mwenye kujua kama baba yake anauawa na Kabila. Baada ya kumuua Kabila akamuua baba yake, sasa ndio akaridhia akamkabidhi mtoto madaraka. Mwenye kujua hiyo kitu Tshisekedi. Tshisekedi kama anang'ang'ania najua baba yake alikufa kwa ajili ya hii pouvoir. Mwenye kujua. Kumbuka hivi, unaona Kagame alikuwa mpumbavu na Uganda wakati vita ilisimama, balielewana hivi, kikosi kimoja kirudi RWANDA, sababu walikuwa wengi, balionekana effectif wanakuwa wengi, hawawezi kuingizwa wote mwarme ya Kongo. Kwa hiyo kikosi kimoja kikabakia RWANDA, kikosi kingine kikabakia Kongo. Kile kia RWANDA ndio kilianza kulipwa, hiki yenye Kabila alienda nacho akawa anabalipa Mkongo, kia RWANDA ikawa nalipwa na Kagame. Nakwambia hii ni habari ya ndani. Shida ni hivi sasa, pale ba RWANDA balienda kule, balikuwa ni kama vile delegation ya kusubiri kuangalia ni nini kinaweza katokea. Bale ba Mkongo na bale ba RWANDA ni ba M23 bote, na bale ndio belikuwa serikali. Unielewa vizuri journaliste, habari yote, information yote ni bamoya. Tshisekedi hajakuwa na gouvernement yake. Bache kuropoka ropoka na wote basoda batakutumba hawatafanya kitu. Mimi roho yangu ni Kongomani, nilitumika mwaskari karibuni miaka 10, miaka 7 huko. Yakutumba hawezi kufanya chochote, ni kuongea tu, kujipa molare. Hii ni shida ndani sana.
Hivi
Yaani nanga ni kuingia mpaka mubahari.
kuna nani,
Gouvernement yeye hajaunda gouvernement, hajaunda gouvernement. Gouvernement yuko pale ni ya M23.
kuna vikosi sasa hivi, gisi tuko tunaongea sasa hivi, kuna wazalendo tayari ambao wamejimobilize kutoka Sud Kivu na kutoka province ya Sud Kivu, territoire ya Uvira, territoire ya Kalehe na territoire ya Shabunda.
Ndio ilikuwa pale.
Wamejimobilize hivi kisi naongea nawe saa hizi hapa hii usiku ya ile le 29 biko munjia kusema ki wanaenda kujaribu gisi bataingia kule kusaidiana na wenzao. Hizi unaona hii itabutire ku solution.
Hii banaenda kufanya kukinga tu kusema ba M23 basi avance.
Basi sogea Sud Kivu.
Basisogee msidi Kivu, banaenda kuweka barriere, lakini si kwa sababu ya kupigana, hapana. Kwa sababu hapana. Wewe mwenyewe, mimi chunga kesho takutoshea list. Kuko rafiki yangu mimi eko Kolwezi, naongeaka naye. Nilikuwa naye ni major pani ni kapitani kama ni nani tu sana. Na atamuuliza vile Yusufu eko ANR Kasumbalesa. Ni ANR vile Yusufu eko pale. Unaona, huyu ni mtoto wa Manyema, alitumika sana, alikuwa kasoda kisha kangia akapilika pilika. Mimi na yeye tunasaidianaka sana. Huyu ananipaka habari ya ndani sana. Ni ANR. Sasa taongea naye, nitakuletea list uone watu wenye kutumika mu gouvernement ya mzee Tshisekedi. Hata wewe mwenye ubangalie, hana na ba mupya. Ba mupya benye alichagua bote beko mu niveau ya makonseye benye alitoka nabo kule kuma Belgiji. Benye alikuya nabo. Hii nayo ni vita, hakupaswa kufanya vile. Sababu wakati wa Joseph Kabila kuondoka, huko watu walimpiga vita Joseph kusudi aondoke. Yeye anaenda kula na wale watu walikuwa nabo kule Ulaya. Hii ni kosa ingine. Ukiangalia majorite watu wenye anatumika nabo ni watu wenye aliishi nabo Ufaransa. Haba na haba benjo yako ndio benikuwa kukabina kule ndio ba conseiller bake. Hamuna hata conseiller mwingine mwenye alitafuta kuwa conseiller wa karibu yake ni Kamerhe.
Na hayo ni makosa makubwa sana.
Kamerhe akapigwa vita na wale wenye alitoka Ufaransa. Mimi nakupa hii examen, nenda uchague moja, bafika hata ine benye uko mkutumika nabo. Ni huyu tu mama huyu. Huyu mama na yeye alikuwa ka nje. Alikuja kurudia nyuma.
Asilimia kubwa ya clique ya president ni ba rafiki yake wenye walikuwa nabo ma Belgique mawapi kule, wale ndo sasa wale hawajui nchi.
Yes, wote. Sasa bale balimondoa Kabila sasa, bale balimondoa Kabila kufanya siasa aondoke. Banajikuta Pesa inaanza kula hapa watu ndio ni kutosha pesa wanapeleka madiama, wengine beko ma South Africa, wengine beko ma Zambia, wengine alishabadeleke Tanzania na Zambia kuangalia usipatikane mfuruko kule, wale benikuongelea vibaya Tshisekedi kama Zambi inakamatwa. Ukikamatwa tumkamwona unaongelea vibaya unakamatwa. Tanzania kuko wale wenyewe walishatawanishwa pale, beko ba mingi alibatawanisha kwa kulinda Tshisekedi, kulinda kumlindia yeye namna ya nani. Lakini Mkongo bale balimpiganisha kuondoa Tshisekedi, beko mule habana makazi, wengine beko aliwaweka tu makazi ya chini chini
Kumuondoa Kabila.
muondoa Kabila, ndio fujo yuko pale. Unaona ule nani mwenye alimfunga pale ni mtu aligombana naye bamtoe Kabila. Ule alisemaka mimi tulipatana, wewe ukale hapo na mimi nitoke, si mpaka leo yuko mjela. Sasa huyu utawala wenye kuja bataenda kumtosha ule, atarudia kutumika. Unaona, hii ni shida Tshisekedi aiangalie, asiwasikilize bali asiwaogope, atumike na wao wenyewe walimuondoa Kabila madaraka, abarudishe. Utaona vita kule itaona itabadilika, na kuambia haki ya Mungu kuso utabadilika. Aba ndio benikushue lore aba na aba balimchukia Kabila kwa moja mbili tatu, bakamondoa, balimkaribisha, bakamtrene mambo yote. Kabila anakuja yuko kule, tuko naye pampweto pale, hana chochote, ni askari mateni ile si wote tunavaa mafaki kama unaikumbuka, kufuta tu eko natufanya komandema, eko tu mtu wa kawaida.
Wakati mko Pweto na Kabila alikuwa ni kijana wa aina gani Kabila?
Tupo naye, tupo naye, eko na sila, tupo naye, tupo naye. Na vile plani ya kupita Kizabi twende tupite kule ilishindaka, tupo naye kwetu, tupo naye, tuko natambuka naye kwenda kumakilwa kule, tupo naye. Kabila alikuwa pale, mwanamume balimtowaka pale, atukujuaka wewe na mimi, bakampeleka Kinshasa. Leo juru kushtuka sana baba yake anakufa.
Ukiasikia ndo president.
Yes, yeye ndio president, tukashangaa.
Na yeye ndo anaenda senye makontra na Kagame na M23 mpaka yenye iko natusumbua sasa hivi.
Ya na kusaini, yeye ndo akasaini, akaribu kila kitu, yani akaribu haribu.
Makosa ya kila kitu kinaharibika na
Ya kimbia sana mtoto asiokuwa wako au mtoto asiokuwa wako wewe kumlea hivyo, afu kawa tajiri, anakuwa mwepesi kukua na kubaki na mali na mama yake.
Inawezekana makosa ya yale yale ya Kabila aliyoyafanya na ndo yanakuja kuzaa makubwa leo, na pia uzembe wa Tshisekedi nao ndo unasababisha mpaka sasa hivi tuko hivi.
Tshisekedi. Yes.
Alishindwa kuchukua maamuzi sahihi, wapi aegemee na nini afanye kwa ajili ya kusaidia nchi.
Maamuzi.
Hivi kuna swali moja la uzushi hivi, mtu kuwa rais Afrika na usiende Marekani, usiende Ufaransa, usiende Ubelgiji, huwezi kuishi.
Ndio. Tena vizuri sana.
Sasa kwa nini viongozi wengi wa Afrika mali zao wanaziweka Ulaya, wapi, familia zao wanazipeleka kule, wanasomea kule?
Tena vizuri sana. Unajua hakuna kitu kibaya sana kama vile kusoma. Kusoma ni kama vile mtoto kuendelea kumkata makucha mpaka na miaka 18. Umenielewa? Kusoma ni kitu kibaya sana, mzungu alikiacha, kukupoteza fahamu yako. Leo unaaminishwa kama mtu wa kwanza kugundua Kilimanjaro ni mzungu, utakuwa kweli naingia akilini? Na vitu vyenye mnasoma hamsome hata kitu kimoja cha Bubembe, vitu vyote mnasoma ni vyavo kule kwako. Sasa mwe mnaambulia nini? Na wanavisomesha nini wakati hamna kampeni? Haya, nikupe mfano. Kuna siku tutafika tu kwa mwisho. Ubembe hakuna kampuni, masomo iko. Kalemie hakuna masomo, Kabinda hakuna masomo, Bukavu hakuna masomo, sorry, hakuna kampuni ya Wafaransa. Kokote kwenye unajua hakuna kampuni, mpaka vijijini hakuna kampuni. Mnapoenda kusoma mwe mnasomea nini?
Lakini masomo iko na tunasoma tena lugha yao.
Unasomea nini? Wakikuuliza unasomea nini, kama kampuni haipo yenye utamaliza kusoma uende utumike huko, unasomea nini?
Unasomea ili kuondoa ujinga. Ile ni pointi moja. Lakini sasa kusoma
Mimi nakuuliza wewe ndio wasomi, unasomea? Maana ya kusoma ni hivi, ni mtu kukufundisha kitu kwa lugha ile yenye ambayo wewe hauijui, sio kusema mtu anakujaka juu. Na kama unataka kupinga kwa hili, kwa nini watu wenye ambao balisoma lakini wanalindwa na watu wenye bakusoma? Mfano, kuna makazi watu wanapewa hapa Marekani ya kuchunga wale watu walikuwa vitu havina sawa, lakini wanaongea Kiingereza, wanajua na kuandika, Ya akili. Ndio maana elimu haiwezi kakosoa akili, ila akili inaweza kakosoa elimu.
Sasa bo hapo naelewa. Sasa mimi maana yangu kubwa ilikuwa ni hii kitendo cha kusema kwamba wao kushindwa kuwa na maamuzi sahihi na maamuzi makubwa kwa ajili ya Wakongomani walio wengi, raia walio wengi, watoto wao kwanza hawaishi nchini, hawasomei hapa hapa, wanasomea nje. Kwa hiyo hawana ile ule moyo wa dhati kwamba familia yangu yote iko hapa, kwa hiyo lazima nipambane hapa kwa ajili ya kuprotect hii familia. Anajua kwamba ya, muda wote
Okay, hiyo okay. Yes, answer nakupa ni uzalendo, ni uzalendo, ni uzalendo.
mambo ya kiharibu voilà. Ya,
Hawana na uzalendo
na ndio hicho ambacho pia tuliongelea jana kwenye kipindi cha saa 12 hii ambayo imepita, kitu uzalendo.
yeah. Ndio, hawana uzalendo. Kwa mfano nikupe hawana uzalendo.
Ah.
Majibu hayapiti hapo, hawana uzalendo. Mfano tunaona kwa Trump anasema America first,
Mm.
ni mzalendo wa Marekani, ni mzalendo wa nchi yake. Magufuli alisema kwanza Tanzania mbele, hatuwezi kuendelea kwa upumbavu huu. Na kingine hawana uzalendo, na wasio wanaogopa kuwa na uzalendo, wanaogopa kufa,
Mm-hmm.
wanaogopa kufa. Hata huyu Mama Samia yuko anaogopa kufa, Tshisekedi anaogopa kufa. Wenye wasiogopa kufa ni badogo sana. Kwa mfano tulikuwa na Thomas Sankara akogopa kufa, tulikuwa na Mugabe akogopa kufa, tulikuwa na Kaunda wa Zambia akogopa kufa, tulikuwa na Nyerere akogopa kufa, tulikuwa na mzee wetu, heshima imwendee huko aliko, mzee Lumumba.
Mm. Lumumba. Mm.
Hawa ndio viongozi walikamatana, walikamatana Nyerere wa Zambia, Kaunda wakakamatana wa South Africa ijapokuwa South Africa alikuwa na kiubaraka kidogo kidogo na wazungu.
Laurent Desire Kabila naye pia kuogopa kufa. Mm. Mm.
Thomas Sankara mwenye alikuwa alikataa kutembea na motokaa, anatembea na baskeli na kifyagio kumkono, kuambia tufanye salongo. Hawa ndo wazalendo, lakini hawa wengine wote ni vibaraka wao, wanaogopa kufa.
Mm-hmm. Sasa
Na kama unataka ujue hiyo, ni wakati tu wa kampeni, unaona, yaani pesa inakufanyishiwa kampeni, wanaenda kuiomba kule
mm. Mm. Mm.
eh. Ndio maana Magufuli zamani, ndio maana Trump anawaletea uzalendo. Kuna kitu anatakiwa mpigie makofi, anawaambia mpambanie, mtegemea cha ndugu kufa umaskini,
Pambaneni na hali zenu kule.
anakata misaada, pambaneni na namna yenu.
Mm.
Trump hapa wakishindwa kujitoboa hapa, basi waweze wakatoboa.
Mm.
Pambaneni na hali yenu, pambanie nchi yenu. Anakubali kusema tutafanya biashara kununuana mweye huku tunanunua na sisi mnakuja huku mnanunua, lakini mambo ya kusema tutume pesa huko ya bure, hapana. Trump anasema yako muwazi,
Mm.
lakini Mungu maskini, utaona watakuja kwanza kulalamika, wao wanakata misaada. Mama Samia alishaanza kulalamika, oh, niko na watu wa mingi wenye kugonjwa ukimwi hapa, watakuwa jaba watu. Unaona sasa,
Sasa mimi ndo najiulizaga viongozi wetu wa Afrika, kama unaona kwamba hauna uwezo wa kufikiria, wa kufanya mambo makubwa kwa taifa lako, wa kuongoza, kwa nini wanakimbiliaga madaraka, wanalilia madaraka na hawapendi kuiachia madaraka wakati hawawezi?
na ndio hivyo, pesa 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 ni umaskini. Uongozi wa Afrika ni uongozi wa wademokrati. Wademokrati ni wamaskini,
Mm.
na ndio uongozi wa Afrika. Ndio maana unaona kuishi sana. Niambie tu hivi, niambie tu, rais wetu uliongeaga siku moja, kwa nini tusiongee lugha yetu kwa kipindi kimoja hivi?
Mm.
Bravo papa, naona pigana vita, tuongee Kiluba, tuongee Kiswahili. RWANDA bana beko na ile RWANDA, Kagame akibambia maskari pale mnaenda mubite mutwe, mubite mutwe, na Barundi mubite mutwe, mubite mutwe, abarudi yake nyuma. Lakini sisi tunawaambia mubite mutwe, mwingine anasema no no no, écoutez monsieur. Aya, mwingine sikiliza, yoka papa, ozokende wapi kuna barabara kuna ozokende wapi?
Mm.
Ah, ne c'est pas bien papa. Haya, mutafika, muko na Bafaransa, muko humo na wengine na Kiingereza humo humo. Where you going? That's what you have to do. You come back here. Sasa mtafika. Huu ni mzigo mkubwa. Hamtakuwa na union, hamtakuwa na umoja. Sababu ni sababu tuliteswa na wakati na Bangala bakatutesa.
Ni Uswahili? Eh. Eh.
Sasa akaja mkipindi sema hapana, kama ni RWANDA na sisi kwanza Swahili. Kwa hiyo tukaingiza mwiba Mungu.
Na ile ndo problem yenye pia iko kwa Kongole. Ile nani fanatisme iko mingi, ushabiki.
Yes, Wakongole ya iko Leo hapa tuko mkupigana Marekani, unaongea Swahili Barwande, Barwande hapa Marekani, Barwande, eh? Barwande huyo unoko na bango kuna, eh?
Ushabiki Mkongo iko mingi.
Hivi niko naongea hapa
Tunaambiaga
na hii ni vita ingine.
Tunaambiaga mara mingi sana na nazoea kuambia sana hivi vijana wa UDPS na wale ambao pia walikuwa alepoke wa PPRD. Shida zenye tuko tunapata si population, na we pia uko napitia ile ile. Kwa nini wakati serikali yenu wenye iko inaongoza ikifanya maerere unapiga makofi? Unashindwa hata kukritiki kusema seme hii ni erere na hii ni nani turekebishe. Yaani kila kitu ni ndio ni ndio. Eh? Wakati nchi ndio iko naenda inaibika. Hii nchi haiko ya parti politique, ni nchi ya kila mtu. Me unakuta ile manani tu mafanatisme ndo inajaa, mtu akosee. Hivi leo hapa hivi kwa hii yote yenye imefanyika Goma sasa hivi, hakuna hata mtu wa UDPS, mtu wa Union Sacrée yote ule mwenye
Alilalamikia, anatoka kulalamika kulaani.
anaweza kusimama na aseme kama tulishindwa hii vita ni kwa sababu ya hii na hii na hii na hii. Wote biko kimya kimya.
Probleme mimi naweka wazi. Probleme iko hivi. Fayulu na batu wa Fayulu na batu wa Moise, Moise kutakiwa kukimbia, Moise haitakiwa akae. Bangeuka pamoja kutoa ile tribalism. Huyu M23 24 anatoka Mkongo. Aba ba M23 mupige mshuke, niwe ni kupata nguvu na bakongomani Baswahili.
Ndio.
Niwe ni kupata nguvu na bakongomani Baswahili. Kwa nini nasema hivi? Hii vita itafikia muda itapiganwa kati ya Baswahili na basema Lingala hao na Baluba. Ndio itakavyokuwa, sababu Baswahili batakuwa bakisha kuwa ba mingi. Baswahili hawatakukubali kusufiri. Batasema sisi ndio tunakufa kila siku, acha kumbe tukae na watu. Sehemu yenye itabaki bila kushikwa na batajitenga, watakuwa kama vile Murenge, Benya Murenge au nini, Benya Murenge ni Ubembe. Babembe watakuwa separe. Umenielewa? Mnanielewa nakwambia ukweli eh? Babembe hawatakubali Benya Rwanda ni mwiba. Ni mwiba. Itabakia kuwa mwiba kabisa. Yaani ni kama vile Babwali na au tukamate Basonge na banani hapa. Tukamate Basonge au tukamate Basonge na Baoloolo. Unaona? Basonge na Baoloolo. Vile kisi walikuwa hawaelewani. Hao Babwali na Baoloolo. Sisi walivyopigana vile mpaka Babwali wakakimbia wakakimbilia kaka Moba. Wakaiacha ile nini. Yaani nikupe mfano kama huo. Unaona? Sababu mwa hii kundi kutosha Baswahili, mwa hii kundi ya Baluba, muko Baluba bakatange na Baluba bale ba Bakasai. Aba Baluba bakatange mwa hii gouvernement ya mzee habaelewani. Beni kutumika ku residence ni Baluba bakutoka kule
Mbuji-Mayi.
Kukasai, Mbuji-Mayi na wale baliendaka kukoto. Mfano huu nakupa na kurudilia vita ya Somalia. Vita ya Somalia ilikuwa pale ni Basomalia kwa Basomalia wanapigana. Basomalia Bantu na Basomalia original, lakini baadaye Basomalia mule original mulitoka Basomalia wanaitwa Somalia Mogadisho, banaenda kujiunga kwa Somalia Bantu na Basomalia Basomalia Swahili wale walizaliwa Kenya bakaenda kwa Somalia Bantu, vita ikawa nguvu, na ndio vita iko pale. Bakafanikiwa wazungu kutengeneza hii na muda bakatengeneza. Kumbuka maisha tutengenezea malugha, sasa inabakia mpaka pale mwe wenyewe mnabakia sasa, inajiendeleza. Ni kama kampuni, ukishaanza tu shamba, haya mimea inaanza kujua hiyo yenyewe inajipeleka. Basi bobo wenyewe sasa wanaendelea kushota tu mafuta mweye huko na kumira vita masila muendelee kupigana. Balishafanya hivyo Sudan, balishafanya Sudan, na ndio sababu hapa wakija itafikia Baswahili batu ya Kivu miaka nenda ndio bakuteswa tu, ndio bakuteswa. Ni nini watakachokifanya? Batarizia kukaa na hapa Banyarwanda, batawaambia mimi, sisi ni bandugu yenu, tunaongea Usinikumbushe vitu vya mingi sana.
Mm.
Hivi ni vitu vilifanyika mwa ile eta na wenye Rwanda wakati walipigana na mzee. Mzee akasema no, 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 no. Siwezi kuishi na hawa watu kama ni hivi. Waondoke. Eh? Walikuwa menasema Kongomani, bandugu yetu, badada yetu walikuwa kama takataka. Eh? Na ile masandolare yao ile. Sasa hii ni vita. Yaani kitu cha kufanya Tshisekedi ajitambue.
Mm.
Tshisekedi ajitambue kutoa hii serikali yake yote, aunde serikali ya wale wenyewe walikuwa wanapambana, wale wenye walimsimamia, lakini bamingi balishatoka kumabulaya, ndio wenye kumkula nabo na ndio wenye ubangalie mzee, ubangalie staff yote uangalie, alafu kamate huyu ni nani, huyu ni nani. Akifanya vile vita hii itapunguka.
Yeah.
Kama hawezi kufanya vile, watatumia nguvu, silaha na silaha, wala hakuna pale, ndio beko manake vita iko pale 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 pale. Hiyo ndio majibu,
Okay.
hiyo ndio majibu.
Yeah. Mm. Sawa sawa.
Uzalendo hatuna na uzalendo, hatuna na uzalendo.
Yeah.
Baraisi ni baoga. Rais hapa Tshisekedi yuko anaogopa kufa.
Yeah. Sawa.
Kagame alisema, Kagame akasema they are scaring to die. I never scared to die. Si ndio alivyoongea hao?
Mm.
Alisemaka rais yuko anaogopa kufa, yuko anaogopa kufa. Sasa unaogopa kufa, hutaka kufaka.
Mm.
Unaenda kusimamia kuwa kiongozi, watu wanakufa. Mamilioni mamilioni wanakufa. Sio mwa ufwe. Mzee Kabila alisema unajua muda wote unaweza kufa, sababu mimi ni kufa kwa ajili ya population kuliko mimi kuendelea kuishi nao hapo. Eh? Ya. Haya. Hii mafayashe yake bui bui sasa hivi hapa nikwambie Goma. Bakifanya tu in semaine. In semaine tutawaweza tena.
Bo tu.
Hapa sasa mambo haijatulia sana.
Mm.
Weke kurasha rasmi kuambia Lafora haraka haraka. Eh? Au ajiondoe kwa hii nini? Ni nani gani? Tunaita nini? Hii ya kwenye alijingizaka huko.
East Africa.
Sababu hapa bana East Africa hapa panaonekana hapana hata mafaa.
Bo
Hawajue ba enemy, hawajue ba enemy rasmi.
East Africa, kuwa kwa East Africa hiyo sio tatizo, lakini tatizo ni kwamba mtu kama unakuwa kuna marafiki wengi watatu wanne, na katika wale marafiki watatu wanne kuna mmoja ambaye ni mbaya wako, na wale wengine ambao wanasalia na wao pia wanaelewa vile, lakini hawana msaada kwako. Ile haiwezi kufanya kwamba kufanya wewe ndio uvunje urafiki na wote. Wewe cha kufanya na wewe sasa ni kupigana na yule ambao unaona kwamba huyu ndio mbaya wangu, na wale ambao wako wanaangalia tu kwa macho, unachana nao. Lakini sisi pia tulishindwa kufanya hivyo. Kama rafiki wako wa karibu ni mbaya, si unatafuta msaada kwa wale ambao sio wa ile clique. Swali lilikuwa liko wazi. Swali liko wazi. Sioni kama hii M23 inaweza kufanya face na armée russe kama inaingia mule, ama si Nord Korean ama Bashinwa. Hawezi pambana na Bashinwa. Même FARDC tu eyo peke. FARDC tu aseme bayekipe tu bien, hawezi shindwa nani kupigana na RDF.
Sasa unaangalia, angalia ile video. Ile video sikuipenda, lakini kuna kitu nimejifunza. Ya ule bwana anaambiwa hivi ule mzungu. Mwe mko mnakula 80 millions. 80 millions ule bwana ule wa basi ni nani ule? Alikuwa anabambia wale.
Willy Ngoma.
Nikuulize sasa. Willing wewe mpaka mate na kukauka kubambia watu wachangie pesa kusudi ya kusaidia wazalendo. Mwile 80 millions mwa soda moya muko ngapi? Eh? Muko pesa ngapi ya kuwalipa? Si ni pesa mingi sana.
Pesa mingi.
Eh? Pesa mingi.
Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na msikilizaji kokote ambako unakuwa uko pamoja na sisi. Hayo ndiyo tulikuwa tuko nayo kwa siku ya leo. Tumechukua muda wa kuzungumza na yote ambayo yamezungumzika hapa, nafikiri itakuwa ni moja kati ya vitu vya mtu kuweza kutafakari na kuona Nchi imeanguka wapi na tufanyeje ili kuweza kusonga mbele zaidi. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kwa hiyo ungana na Baraka1 TV, namba hizo hapo, wasiliana na sisi kwa mahitaji muhimu ili kuweza kuwasaidia wazalendo waendeleze harakati za kutetea taifa pamoja na FARDC.